Hautaibika ukiwa na Yesu.
Bwana nakuomba hizo nguvu zako, Bwana nakuomba hizo nguvu zako.
Shika hiyo mateka, leta hapa. I break every bondage. I break every power. Sauli akawa anachunga ng'ombe, anarudi na mafuta iko. Let me tell you something, church. Kiburi hakitakusaidia. Najua hamtanipenda. No matter how much you have, you must humble. You must serve God. Wakakutana na Sauli akiwa anatoka kuchunga kondoo. Akakasirika alipoona watu wanasema macho, maidho, macho, macho imeenda, macho. Anamwambia, si mko na macho yenu? What is this? Maidho, macho. What is this? They narrated the story. Walipozungumza juu ya habari hizo, Roho wa Bwana akakasirika. Do you know you are not empty? Today I challenge you. Mpinge shetani. Don't compromise with the devil. Sickness does not belong to you. Healing is your portion. Divine health is your portion. Poverty is not your portion. Resist the devil. Hiyo alama waliokuweka ya aibu sio sehemu yako. Sema leo naing'oa hiyo alama ya aibu katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika biashara. Maandiko inasema nitakufundisha njia za kupata faida. Biashara isiyo na faida, pokeeni njia za kupata faida. Glory be to God. Paulo anasema we bear the marks. Hebu nyosha mikono yako, sema ninabeba alama. Nabeba alama. Alama za misumari. Why? Imeandikwa kwamba wote waliookoka na wakabatizwa wamekwisha kumvaa Yesu Kristo. It is no longer I that liveth, but Christ lives in me. I bear the marks of the cross, the marks of protection, the marks of favor, the marks of life, the marks of promotion. Wale wanakalia promotion yako, enough is enough. Waliolaani maisha yako, enough is enough. Laana za kwenyu, enough is enough. Masaa ya kuonyesha ulimwengu kwamba nguvu za msalaba ziko hai imekwisha kufika. Unyoshe mkono wako, sema I bear the marks of the cross, the marks of the blood, the marks of life, the marks of victory, the marks of power. Hata kama mwili wako hauonekani, lakini elewa roho yako imemvaa Yesu Kristo. Wale walikuwa wanakuja wanaingia kwa leo sasa, Yesu anasema nimefunga mlango, hawataingia tena. Oh, I'm feeling the power of God. Feeling the power, the presence of the Spirit. Anything can happen from now henceforth. Wale mlio na magonjwa, hata kama ni HIV, believe God, you're not going to die. He is the giver of life. He died so that you can live. His name is Jesus. His name is Jesus. Sauli akakasirika. Akauliza, how on this world can this happen? Unajua kuna mambo watu wanapitia, wakikuambia hata unashindwa kama ni watu wanawafanyia hivyo ama ni wanyama. You are not a slave. You are not a slave. Hiyo Alama ya aibu leo inaondolewa na alama ya misumari, alama ya msalaba. Hebu sema hapa katika roho yangu na hata kwa hii mwili wangu kuna alama ya misumari. Oh. That's why we are able to lay the hands on the sick and they are healed. Shh. Ni imani tu, nataka muamini Mungu. Akasema hakutaenda hivyo. Akawaambia hamtatolewa jicho, hamtang'olewa, hamtang'olewa. Alama ya aibu. Shh. Akarudi hapo nyuma. I'm talking about determination. Akachukua upanga. Ni vile tu na compromise. Sema leo nakataa alama. Sema nakataa alama ya aibu katika maisha yangu, katika huduma yangu, kwa familia yangu nakataa. Akatoka hapo akachukua upanga, akachukua zile ng'ombe alikuwa nazo, akakatakata zote. Unajua nyinyi ndio mnafikiria tu ni ile imeandikwa Biblia. Where is your confidence in your God? We need to see your God. Na nisikize hapa. Mungu wako ataonekana wakati utasimama imara. No matter what, no matter how, no matter when, ijapo kawia, liitie jina la Yesu kama Bartimayo. Najua watu watakutukana, watu watakudharau, watu watasema umeishi tu ukiomba, huyu Mungu wako yuko wapi? Habari njema ni hizi, it doesn't matter how long, ukuta wa Jericho, one day one time lazima itaanguka. Confidence in your God. Sauli akaenda akashika ng'ombe, akakatakata, akakata, akapeleka, akamwambia we kuja hapa, chukua hii, we chukua hii. Wakapeleka kona zote za Israeli. Kisha akasimama akasema, nione mtu amebaki nyumbani kwake, tunaenda kukutana na hao Waamoni. Na hiyo ndiyo imani niko nayo leo. Yeyote aliyekusudia kuweka alama ya aibu kwa maisha yako, enough is enough, imetosha. Maandiko yanasema wakatoka kama mtu. Agreement. Ndio ninawaambia muje kwa kesha. Ninawaambia muje asubuhi mapema. Leo nimegombana na leaders wangu nikamwambia, you might hate me, but it's for good. I'm ready to be hated, but I will stand with the message of the cross. Message of the cross. Ndio ukinifuata ujue tunaenda wapi. Pray. Study the word of God. Do good. Forgive people. Let it go, madam. Hiyo mambo umebeba miaka mingi sana. Let it go. Let it go. Samea watu, waachilie waende. Bwana anataka kutenda jambo jipya kwa maisha yako. Andiko nasema Sauli akawaambia kesho masaa kama haya Yabeshi Gileadi itakuwa imepata wokovu. Mathayo 7:7, very simple scripture but very powerful. Ask, it shall be given. Knock, it shall be open. Seek, and you shall find. Yuko wapi Bartimayo wa leo? Amwambie Yesu, macho yangu, maitho makwa Jehova, my eyes, O Lord. Yesu alipokuja kwa kina Lazaro aliuliza, mumemweka wapi? Naenda kukupatia dakika chache hapa. Na huyu Roho wa Mungu anapotembea nataka umuonyeshe where is the problem.
Wameiweka wapi? Ufungulie Bwana Mungu moyo wako, mwambie ni hapa. Maisha yangu yana kilio hapa. Hapa. Akauliza, mmemweka wapi? Martha akamwambia, ananuka. 4 days he's been dead. Ananuka. I want you to overlook every evil word people have spoken against you. Put it aside. Mimi najua walisema na ikaumiza moyo wako. Mimi najua walikufanyia kitendo ambacho kiliumiza roho yako. Today I want you to forgive them. Put it aside. Maana nataka roho wa Mungu aingie. Na akiingia umwambie, hapa ndipo waliweka kifungo cha maisha yangu. Today the Holy Ghost will come in. Na mahali atapitia yeye ni moto ulao. Utatafuta hiyo nuksi hautaiona tena. Yeye ni moto ulao. Shh. Wakawaamkia asubuhi na mapema. Shwa. Wakawapiga. Listen to me. I'm getting it from the Spirit of the Lord. You can do all things. Nyosha mkono wako kusema nayaweza mambo yote. Nayaweza. Can you declare it in faith and in confidence? Maana hiyo kisirani iko hapo kwa hiyo nyumba yako inatoka leo. Unaweza ukatoa hiyo madeni. You can pay. Nyosha mkono wako juu, sema nayaweza mambo yote kupitia kwa Yesu Kristo anitiaye nguvu. Kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda katika maisha yangu na limeleta aibu, leo naling'oa katika jina la Yesu. Hizo laana nazing'oa, hayo maneno ya aibu yaliyowekwa kwangu nayang'oa, hiyo magonjwa naing'oa, hiyo roho ya kifo naing'oa. Na kutupa huko. And you shall decree a thing and it shall happen. Nataka Mungu ajae kwa akili zenyu. Mimi najua mmewekwa maalama, majeraha ni wengi nyumba hii. But I want you to put God. Shetani wakati anataka kukutawala, atakuletea picha zake, atakuletea message yake, ndio umuone sana na umsikie sana. Hapo ndipo atakuingia. But if you resist him and hear more of the word of God, your faith will be strengthened. You shall resist him and he shall flee. You have that capacity. You have that capacity in the name of Jesus. Wakumpinga naye akatoka na akaenda. Wakapiga wale wa Amoni wakifikiri watawang'oa jicho. Kumbe watu ya Yabeshi Gileadi walijua, wakakataa. Watu waliambia Bartimayo, nyamaza. Bartimayo akaambia, no, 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 I'll speak. I'll call upon the name of Jesus. Najua siku moja atanisikia. Kumbe ni siku hiyo hiyo hiyo. Nisikie mimi ni nabii wa Mungu kwako. Kwa nabii, they were established. They were defended. Your miracle is not far away from where you are. Usiondolewe kwa hiyo anga. Ona Bartimayo akisema, one day I know Jesus will answer me. Kumbe muujiza ulikuwa ni wa siku hiyo hiyo. Wakifikiri safari itaendelea, safari ukasimamishwa zaidi. Yesu akasema, hey, hello. Mahali walikuwa wamefunga njia, njia ikafunguka. Sasa sijui kama ni ugonjwa ama ni shetani mwenyewe alikamata Bartimayo. But when you meet with Jesus, It doesn't matter who did it to you. God is doing something new. Inua mikono yako mwambie, Lord, do something new in my life. Nataka hao waliokufanyia mabaya wapungue ndani yako. Kick them out and allow Jesus in your life.
Biashara mimi sijui biashara sijawahi weka mpaka ya Mithaiga.
Ngoja kwanza.
Naenda Busia. Naenda Busia hapa na lori. Nanunua mahindi nini gunia mzima. Mwanaume anakuja kunitukana akaniita kihi. Mwambie acha tupelekane sasa tuone ndume ni nani. Mwambie sasa tukiteremka hivi tukipanda tutajua ndume ni nani.
Mkiteremka hivi, mkipanda, hey, atajua ndume ni nani.
Tukipanda tutajua ndume ni nani. Nimemwambia uko na milioni mimi niko na ngiri 10. Acha tukimbizane sasa.
Mkakimbizana.
Nimwambie tumbo yako nitawacha kama imeisha.
Tumbo yake.
Mwambie acha tuvurugane tuone mwanaume ni nani.
Tuvurugane. Mkaanza.
Tukaanzana, tulipelekana.
Aya, ukaenda kwa mganga.
Nikaenda kwa mganga.
Twende.
Nikapewa shilingi. Ya shilingi moja.
Shilingi ngapi? Na mganga. Aha.
Nikakuja nikaweka hapo kwa nini? Hapa mtu anausangia.
Ukaingiza chini.
Anauza viazi 8 na mimi nauza 5. 2 zimeoza. Na nataka kuangalia ile mzuri. Anaangalia yangu.
Wanaangalia yako na imeoza.
Si ndio?
Nani alipeleka alishinda mwingine? Nataka kuona vile waganga wanakimbizanaga.
Sasa huyu ile mwanamke nilikuwa naye wakati hiyo kwa nyumba, kwa sababu nilikuwa na mwanamke.
Si bibi yako, ni mwanamke.
Hapana, ilikuwa bibi yangu.
Kimwanamke tu.
Mimi nikamwambia mimi siambiangi. Nikimwambia hata mama yangu amenizaa, aniambiangi.
Utajua wewe ni Meru.
Atajua mimi ni Mmeru.
Aha.
Kamwambia mimi tulipatana naye ukiwa mtu mzima, mimi nikiwa mtu mzima.
Sawa sawa.
Sasa nikamwambia, wewe mimi wakati mimi naongea, wewe siongea.
Unanyamaza kama maji kwa mtungi.
Mimi nanyamaza. Kama maji kwa mtungi. Sasa si ndio?
Sasa alifilisika. Wacha.
Alifilisika.
Akaisha.
Akaisha. Na mimi nilienda sokoni na ngiri 10 naye alikuwa milioni.
Na wewe ulitaji. Ndio mimi nasema sasa baada ya yeye kufilisika wewe ulipata faida gani?
Mimi pesa yote ilienda.
Na yako pia ikaenda.
Lakini yangu ile ilibaki kidogo tu. Nyingine kasamba niko naye hapa Mwea.
Shetani ni mbaya jamani.
Na nilikuja sokoni akaniita kihi.
Jua kuitwa kihi tu ukakasirika.
Akaniambia tu wewe ni kihi uko na ngiri 10 na mimi niko na milioni. Kamwambia ngiri yangu 10 ndio itakuondoa hii sokoni.
Sasa mganga ulimpea pesa ngapi? Mganga
20,000.
20,000.
20,000 nikamwambia acha tuvurugane ina mwanaume.
Tupelekane na mwanaume. Nitahakikisha tumbo imefika kwa mgongo.
Kwa mgongo.
Na alifikisha tumbo kwa mgongo.
Si ndio? Iliisha. Kama anaenda sokoni hapo anashinda akiota njua.
Na hauzi.
Na hauzi.
Na wewe unajua ni shilingi uliweka hapo ndani.
Hawezi uza.
Sema roho ya shetani ishindwe.
Siku moja wacha nikumalizie story hiyo yote.
Siku moja.
Nikakuja kwa bibi yangu. Akaniambia Kio kimwanamke yangu kwa sababu kilienda.
Bibi yako ama kile kimwanamke? Sawa.
Nikakuja kwake.
Aya.
Nikakuja kwake. Akaniambia alikuwa anaitishwa, iko watu walikuja huko juu. Unajua mimi siwezi ambia mwanamke siri zangu. Siri zangu ni za
Zako. Sawa.
Akakuja kuniambia sasa acha nikwambie. Iko watu walikuwa huko juu kwa nyumba yangu sasa. Walikuwa wanaitisha pesa. Akamwambia mjinga. Najua mimi siwezi ambia mwanamke siri zangu. Na hiyo ni siri yangu.
Lakini wewe ulikuwa unajua hao watu ni kina nani?
Najua ni akina nani.
Wameletwa na mganga.
Unajua hiyo kitu inalinua. Ilikuwa imemaliza miezi 6.
Ulikuwa umenunua 20,000.
20,000.
Majini. Ulikuwa umenunua nini?
Hiyo majini.
Ukawekewa wapi? Kwa chupa ama wapi?
Hapana, ni shilingi nilikuwa nikakuja niweka kwa mfuko.
Shilingi?
Shilingi moja.
Sasa wewe ulikuwa unaziji au watu wakija kwa nyumba ulikuwa unawaona?
Walikuwa unajua saa zingine siku nimeingia kwa nyumba kwa sababu mimi sitaki kuingia kwa nyumba mapema. Mwanamke anisumbue. Nataka kupikanga kwangu saa 5, saa 7.
Kai. Haya.
Kama ako na shida yake uongee usiku. Na kama utaongea usiku sauri yako. Kama una sukari uongee usiku.
Haya.
Ikifika saa 11 usiniambie.
Mchana hutaki kuongea?
Ah bana, ila kuanga masaa yangu ya kwenda.
Kwenda wapi?
Shughuli zangu. Siku moja nikakuta analilia hapo kwa nini?
Kwa mlango.
Kwa mlango. Anaenda kulala kwa nyumba.
Namwambia sasa wewe lala, mimi nimekuja hapa ni kwangu.
Sasa hizo siri hao watu wanakuja usiku ulikuwa ubabaike.
Nilienda hapo kwa nyumba nikamwambia sasa mimi nakuja kwenu asubuhi.
Na hizi vitu zikija usiku zinakwambia nini wewe?
Hakuna, sinawaambia mimi nakuja kwenu.
Oh, utaenda kwao asubuhi.
Kwao. Mali zilikuwa zimetumwa.
Zilikuwa zinatumwa.
Sikujie.
Zikujie nini?
Pesa.
Ulikuwa unazipea pesa?
Sina hii kitu inalinua kama license ya gari. Ukimaliza miezi 6 lazima upeleke kama ulikuwa umenunua 20,000 lazima upeleke ngiri 10 miezi 6.
Ngoja kwanza. Baada ya miezi 6 upeleke ngiri 10.
Si ndio?
Renewal. Renewal of license.
Si ndio?
Ngiri 10.
Si ndio?
Sasa ilifika wewe ukashindwa na wewe pia kulipa.
Sasa mimi nikadhukuma, sasa nikaona mimi niko na pesa. Kasema hata hiyo ni ujinga.
Ukawacha.
Nikawacha.
Mwisho wa yote?
Mwisho wa yote hiyo wanaume wakakuja. Ilikuwa nini hii tunyau inaitangwa nyau kikwetu.
Sasa ni wanaume.
Ni wanaume na Tunyau.
Na ndio nyau.
Tukakora mabati ni iguru.
Wakakuja kwa mabati.
Tukera mutumia turenda indo citu.
Tunyau tukaria. Tupusi tunaongea. Lakini wewe unajua ni wanaume.
Najua.
Ni wanaume.
Najua mimi.
Wanaambia bibi namna gani?
Nawaambia acha kunisumbua.
Unaambia zinaambia bibi zinataka chakula. Na wewe uko hapo saa hizo?
Hapana, saa zingine sijakuja.
Sasa bibi akisikia hivyo Anatoroka kwa nyumba.
analia, anatoka kwa nyumba. Anaenda kwa mama. Mama ananiuliza ni nini, namwambia acha kuniambia. Unajua mama yangu anajuanga mimi ni mkali. Anajua mimi sio kidogo. Kwa sababu iko siku tulikosana nikakatakata ng'ombe. Nikaweka kwa nini? Kwa simo.
Ng'ombe mzima?
Nikamwambia mama, hii ni mimi nimenunua na bonus. Wacha nishike hapo ukiona.
Ukakatakata.
Na ni uchungu ya mama.
Sasa tuende kwa wanaume wako kwa mabati.
Wako kwa mabati.
Wamekuja kuchukua renewal license.
Sasa
Sasa ulikuwa na renewal 10,000, ngiri 10 ulikuwa nayo.
Ngiri 10 nilikuwa, unajua pesa sio shida.
Pesa iko shida.
Pesa sio shida.
Haya.
Nimekoma kupeleka.
Na sasa bado unawapelekea renewal license.
Sasa wakuja kijana mmoja nikiwa sokoni huko upande ya Kitui. Nikiwa size hii alikuwa pastor. Unajua mimi nilikatukana. Juu niko na pesa. Kaambia wewe pastor, kwa sababu unajua sasa ananiona mpaka roho yangu. Na nataka kuenda kuonyesha akina mama wale tunauza na wao. Mimi niko kitu natumianga. Na sasa nikamwambia kwa sababu najuanga nyinyi mapasta mnakuanga na njaa.
Ukatukana hao.
Usikuje kunisumbua. Unajua sitaki aniaibishe kwa akina mama.
Okay. Maana najua unatumia kamote.
Sasa Si ndio?
Na pastor atakuaibisha. Sasa ukamwambia mna njaa nyinyi mapasta.
Wewe endeni mkakule kwa ile hoteli mimi nitalipa.
Mapasta wote? We, madharau.
Madharau ndio kwa sababu sasa unajua sasa niko na kina mama karibu 20.
Wale mnauza na wao. Viazi.
Viazi na mahindi na sitaki wajue.
After that?
Kutoka hapo sasa hiyo kijana unajua nilimtukana na akaenda. Akaenda akaniambia mimi sitaki chakula. Mimi nalia na maisha yako. Sasa mimi naenda kuweka hapo biashara ya nini? Ya ng'ombe. Nikienda kwa ng'ombe hivi kwa mboma ya mtu nikinunua ng'ombe hivi. Mwambie ng'ombe iko na kilo ngapi na itakosa. Lakini hiyo biashara nikiweka haiendi mbele.
Haiendelei.
Saa hii niko na kesi kotini.
Ya nini?
Ya shamba. Ya guka. Guka aliniachia.
Shamba eka ngapi?
Eka tuseme ni eka 4. Sasa hii mayango Wanataka kuninyang'anya.
wanataka kukunyang'anya.
Saa hii niko na kesi kotini. Na nimekesi na wao. Na nimewachinjia, naenda kuwachinjia nini? Tarehe 8.
Nataka kukuombea. Si unaenda kesho?
Wewe mimi naenda Meru nini? Saturday asubuhi.
Saturday asubuhi.
Ndio mimi naenda kumwaga damu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitachinja hiyo mbuzi nikiwa mimi mwenyewe. Kwa sababu hiyo ni laana ya guka. Aniambia mimi niwachinjie, akiniletea mbuzi niwachinjie mbuzi. Wanyongwe na hiyo nyama. Mimi nawapelekea, naenda kuwachinjia mimi mwenyewe live.
Ndio mimi nataka hivi, ukubali neno la Mungu. Na ukubali Yesu atawale roho yako. Sasa hiyo mambo ya nini, hiyo shilingi uniletee, hiyo ulipewa na mganga, sawa? Uniletee na mnaenda kukula amani, sio vita. Na usiwatamke laana. Nataka muwe na amani. Unanisikiza? Kuanzia leo vita si vyako, vita ni vya Bwana Yesu. Yesu ndiye atakushindania, Yesu ndiye atakupigania. Na uende waambie mimi nimeokoka, Yesu ndiye anatawala roho yangu. Tumeelewana?
Mama yangu anaweza furahia sana.
Akisikia umeokoka.
Mama yangu anajuanga mimi ni shetani. Mama yangu nikiongea kama saa hii wiki iliyopita tulikosana naye mbaya mbovu. Kwanza tulienda kwa DC tukakosana, tukaenda kwa ndio.
Sasa hiyo hasira tumetoa. Na hiyo mawazo ya wazimu tumetoa. Wewe hapana wazimu katika jina la Yesu. Amen. Ana simu mama yako? Ako na simu?
Mama yangu
Si unipatie namba yake.
728.
Lete simu yangu. Chap chap. I want to show you what God is able to do. Huyu ni mtu mzuri, ni mtu ana imani. Unajua ni watu wenye wanakuwa na imani ya juu. Ukiona mtu anaenda paka waganga ana imani. Sasa shetani anamtumia the wrong way. Sasa ulienda nyumbani?
Nilienda nyumbani.
Mlikula nyama?
Tulikula nyama mzuri.
Mlipigana?
Hapana, hilo mtu alikuwa anataka kuniletea upuzi. Ni mmoja tu.
Lakini sasa nilikwambia wewe umeokoka.
Ndio nimeokoka, lakini Isipokuwa ni vile uliniambia.
uache fujo.
Nilikuwa namuona kama anaweza tosea tumbo yangu. Lakini nikifikiria vile uliniambia. Nikifikiria vile umeniambia.
Ni Sauli huyu. Atakuwa Paulo tu. These are, unajua mtu genuine ndio mzuri. Is very genuine.
Nimwambia hata kama ni mayango. Nimwambie tu isipokuwa ni kitu kidogo tu. Naogopa tu wewe. Alikuja na choka.
Alikuja na shoka?
Si ndio brother wa mamangu. Na alikuwa amejitolea kupigana na mimi.
Lakini sasa ukazungumza.
Nikamwambia tu Kama sio Yesu.
kama si Yesu. If it were not for Jesus. My God.
Nilimwambia mimi hata polisi, mimi sijali polisi. Naweza kukatakata kama ng'ombe wewe. Na nipeleke kichwa yako mpaka hapo kwa police station. Nikamwambia tu ni Mungu naogopa wewe.
Oh my God. Alikuwa ameapa kwenda nyumbani na alikuwa na hiyo vitu za kwao. Na alikuwa amesema yeyote atakanyaga kwa hiyo shamba atawachinjia wakule, akimaliza kula awaue. But we have power in the name of Jesus. Jesus can stop death. Jesus can stop death. Can you lift your hands together and say, thank you, Jesus, for your power to stop death. You died so that we can live. Can you give glory to Jesus? Unaamini Mungu anaweza? Fibroid. What is fibroid? What is fibroid? Fibroid. Shh. Shh. Fibroid in the name of Jesus. Out. Yayuka. Yayuka fibroid. Fibroid. Yayuka. Yayuka. Yes. Holy Ghost operation. Holy Ghost operation. Fibroids. I dismantle your power. I destroy your works in the name of Jesus. Fibroids. Yayuka. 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 I destroy your kingdom. I destroy your power. Fibroids. Fibroids. Die. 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 Beba mizigo yako. Beba yote. Fibroids. Yayuka. Yayuka. Uvimbe. Uvimbe. Yayuka. Yayuka kabisa. In the name of Jesus. Filisika kabisa. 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 In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I destroy every power of fibroids. Yayuka. Yes, yayuka. Yes. Shh. Vomit out. Itoka kwa njia ya choo, kwa njia ya mkojo. Yeyuka. Na kuamrisha in the name of Jesus. Yeyuka. Yeyuka kabisa. Kabisa. Blood of Jesus. Power in the blood. Power in the blood. The cross of Jesus. He died so that this woman can live. By the stripes of Jesus, you are healed. That is your portion. Take it now. Take it now. Receive the power. Receive the anointing. Receive the power. 1, 2, on your marks, 3, go. Never come back again. My God, look at that. Shakata. Rapasaka. My God.
Crossover. Crossover. The date is 31st of December. All the roads are heading to one place. Nenotheka. We're hosting a breathtaking Kesha.
Hebu geukia watu waambie Happy New Year, Happy